To my channel. And also press this bell icon.
Yes, my good people. Elvis tusamuona. Tusaona Elvis. By the way, wacha kwanza nikuulize. Mbona Elvis anakaa amenona, alafu despite kunona amekaa na nguvu? Mimi hiyo kitu kwanza ndio imenistua. Maana I've used to see Elvis kana kuanga kako hivi tu, kana kuanga akana nguvu hivi. Yaani kanaweza beba mwanaume kwa mabega, kanapotea na yeye kwa bahari. We, hii wachawi watatuonyesha mambo. Hii wachawi watatuonyesha mambo. By the way, ukweli ni kuwa Elvis amebadilika. Elvis sio penye alikuwa. Unafikiri kwenda ku haye, hii mambo ya wachawi inachekesha. Imagine unaweza ukasikia eti Elvis anaishi ndani ya bahari. Ameoa huko Sofia, wanakaa na yeye huko. Ukadhani ni mchezo. Hey. Hapa sasa kumechemka. Elvis amepata bibi. Bibi ametunza yeye vizuri. Wanakula samaki tu. Wanaishi hapo tu ndani ndani. Lakini sasa huwa nimekasirishwa na kitu moja. Kuna kitu imenikasirisha. The way Elvis ametreat hawa maofisa wengine hapo, it's not a good way. To a point anasunguza mwingine, anamuburura tu vile anataka. By the way, Elvis by now he is not in his own senses. Hayuko kwa akili zake vizuri, maana bado ile uchawi inamtawala. Na nilikwambia mpaka sasa pewa irisi za kichawi, amevaa kwa shingo irisi za kichawi. What do you think about somebody mwenye alikuwa tu kawaida hivi, mtu mwenye tunamjua, sasa hii yuaishi ndani ya maji, anaishi huko na Sofia, is just there. Hey. We. Hii mambo imetisha. But anyway, my good people, despite how hard hii mission imeonekana, mimi kitu ambacho ninajua, Elvis kuna wakati utafika hawezi akatudisappoint. Hata hao maofisa wenye wako hapo, wenye anaonekana ni kama anawatreat in a abnormal way, there will come a time Elvis will save these people. Because saa hii ile kitu ambacho inakuweka Elvis zile nguvu mpaka unaona ni kama si mtu wa kawaida. Ile nguvu ako nayo ya kubeba mtu Elvis hakuwa nayo. The way anasema hanywe damu, Elvis hakuwa hivyo. Nakwambia ile siku atatoa ile vitu kwa shingo hivi, ile uchawi yenye alipewa ang'oe hivi kwa shingo hivi, umuone Elvis hana. Elvis atakuja to his own senses, na hapo ndiye atatambua, he, kumbe huyu ni Officer Charles, huyu ni Officer Ibrahim, ndio na watreat hivi. Mtaona Elvis akichange for the better. Lakini for now, wachawi they are there. And by the way, wachawi si watu wa kusogelea karibu. They can do zile vitu ambazo sisi kama wanadamu tunaangalia tunaona ni vitu ambazo haziwezekani, but they can do it. My good people, kile kitu ambacho tunaweza tukafanya is to pray for team Seniordave, maana wamefika, waweza kutambua the position ambayo Bravo yuko. They face this person, they face Bravo and Mavingumu, and I know things are gonna be okay. Vitu zitakuwa sawa. Our officers will not die in the name of Jesus. Hakuna venye Officer Charles, Officer Ibrahim watakufia hapo kwa mchanga. Imagine, it's painful. Ukiangalia the way our maofisa wanakuwa treated, the way maofisa wanakanyagwa na Officer Ibrahim, yeye anaambiwa aenda akule miba, akule bunyazi. You will feel pain. Charles yeye anaonekana ni kama hayuko katika hali yake kabisa, hayumo.
You will feel the pain. But let's pray for the team, and I know the team already mahali iko imejiorganize, imejipanga, it is just coming up. Huyu Elvis na Sofia wake, they will live to regret. Elvis atawageuka in a very proper way, and I've seen that. Unaona ako kasichana kamekuja hapo, eti sijui nikafanye kazi ka Elvis huko kwa bahari, ta penye kamevaa uto kako kanguo kake penye kanakaa kupita pita hapo, kako up and down, up and down, kanapita pita. Those are the kind of people ambao watakuja kumbetray Bravo. Bravo akiwa hapo na hiyo kiburi yake, until now unasikia hata sauti ya Bravo imebadilika. Kama umesikia vizuri, by the way, Bravo is not talking the same way alikuwa anazungumza, meaning that there is something that is changing slowly by slowly. Sijui kama mimi ndiye ninaona hiyo kitu tu, maana nikisikia hiyo sauti ya Bravo sio vile alikuwa anaongea. It's either Bravo already ameogopa, Bravo amejawa na hewa to a point unaweza ukapata ni kama anaongea ni kama mwenye ako na homa, sauti yake ya kawaida imepotea, kumbe ni uoga imemwingia ndani yake. It's fear ambayo inaendelea kumtesa Bravo. And I believe at one time huyu Bravo na hiyo kiburi yake ata come to regret, atalia kama Bravo hatageuka, haachane na hii mambo yenye anafanya yote, Bravo will regret. By the way, hakuna mtu mwenye atakuja kuwa analia kama vile Bravo atalia, maana hata wasungu wanasema to whom much is given much is expected. Kile kitu ambacho umepanda ndicho utakachofuna. Bravo amepanda uovu, not only uovu tu peke yake namna hiyo. Bravo amepanda uovu zaidi ya uovu. Kama ni kuinvest, Bravo alikuwa ameinvest. Ameinvest mauaji, ameinvest uuzaji wa bangi, ameinvest ukitili, amekuwa mkatili wa hali ya juu, ni mwizi mwenye anatocha watu. I'm telling you, hii mambo yote iwezi kamwacha Bravo. Kile chenye atakifuna atafuna kile cha kumtosha, maana kile ambacho unakipanda ndicho unakifuna. Hata Waswahili wanasema ukipanda pankwisha unafuna pantosha, yaani unafuna mpaka unafuna zaidi ya kile kitu chenye ulipanda. Kama ulienda shambani ukapanda gunia moja ya mahindi, huwezi ukaharvest gunia moja, utaharvest gunia 200. So kile malipo ya Bravo ambayo yanamngojea ni makubwa. And not another day. Tunangojea just soon. Wacha kwanza timu Senior Dave imufikie. Ile maji yenye Taikuni alikuwa anaambia jana bibi ya OCS, ati utakunywa hii maji ya bahari yote. Mtu anaenda kunywa hiyo maji ni Bravo. Bravo will drink water. Bravo will drink water. Na hiyo maji penye ni chumvi, ni makali. Bravo will drink that mpaka tumbo iwe kubwa na ipasuke. And I know saa hii timu Senior Dave wamepata funzo, hawawezi wakampembeleza mtu kama Bravo because wamempembeleza for quite a long period of time, wamembeba, wamempembeleza na malipo yake amewaonyesha kiburi, mauaji, ukatili na mambo mengine kama hayo. But now mahali tumefika, enough is enough. Imetosha, imetosha. Timu Senior Dave, mukipata hii mtu make sure kichwa huko, mwili mwingine huko.
Is when we will be happy and know that the mission that we have been waiting for imefika to an end. Anyway, my good people, tuendelee tu kuombea for the mission and we know good things are coming up. Mbarikiwe na muwe na wakati mwema.